Welcome, talk to the media about your preparations towards the coming match against Mtibwa Sugar. Welcome.
Thank you very much. Yes, nice to see you as usual. That means when we come here, that means we have a game to play. So, as you know, for me, the day of game, it's a day to enjoy. So we are happy to play tomorrow.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Karibu. Maswali kwa mwalimu. Karibu.
Coach, good morning.
Morning.
You're going to play with Mtibwa Sugar, which is a very good team currently. How do you prepare it? And how can you tell us you're going to do this toward this game?
You said it. It's a very good team. It's a very good team. So I'm happy to play against a very good team. You know, when we do this, the job is to play that kind of game. It's not only to play with a friend. So tomorrow we know that it will be very tough, and we expect that Mtibwa will be really top, and ourselves also, so we can show good spectacle to the fans. It's important for us. According to the preparation, I'm not going to tell you how I'm going to play. I let that for my player. But you have to know that we are going to go to the pitch in order to give everything and to win the game.
You have been doing rotation in your squads. What the secret behind?
No, you know, we play is 3 days. It's 3 days, so it's difficult to play with the same players because they are going to get injury. They can give 100% if they play all the time, the same players. So I need to have some rotation to keep my team in a high level. And also because it's easy for me because in the group, the players are close, the level is close. So if I take one outside, I don't kill my team. So it's easy for me.
Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Coach, maybe should we expect any tactical adjustment compared to the previous match where you had outstanding performance against KMC?
Tactical, we want to stay ourselves. We are home. You know, we lost 4 points at home against Fountain Gate and Singida. We draw. So we want to win all the games at home. So we know that it will be difficult. I think somebody said it before, but you have to give 100% and to be better, just better, a bit better than Mtibwa, in order to allow us to win this game. But I hope they are going to be on top.
Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Coach, maybe what precaution are you going to take playing against Mtibwa, whereby they've got very good qualities front three, and how difficult for you will it be to take the precaution against Mtibwa?
The precaution is when you attack, you have to be also clever, not allow the opponent to have the possibility to score. So it's only when you attack and when you defend also. I tell you, we have to be better in each sector, technically, tactically, physically, and mentally. Just a bit better than our opponents. If it is not the case, we are going to draw or to lose. So we have to respect and to stay ourselves, to do things very well, not to think it will be easy, but to take it really seriously.
As in terms of chances, your team is creating a lot of chances, but you could not convert those chances to goals. Game against Mtibwa, should we see the efficiency of the striker now to convert those chances?
One more time, I tell you that the most difficult in football is to score goals. That's the most difficult. So We create a lot of opportunities. That's very good. So tomorrow we are going to try to create also good opportunities and to be efficient. That's a really good word, to be efficient in the box. For now, we don't score as we could, but we continue to work. Yesterday we work with attackers. We try to give them confidence, and also they have to try. Even if he lose, he have to believe in himself and to go on, to try, to try, to try till he succeed.
Sisi kama timu tumejiandaa vizuri kwa kuwakabili wapinzani wetu.
Yes.
Ya kuwakabili wapinzani wetu. Naamini mchezo wa kesho tutapata alama tatu nyumbani.
Maswali kwa mchezaji kuelekea mchezo hapo kesho. Maswali kwa mchezaji, tafadhali. Karibu.
Nafasi ya 9 kwenye msimamo, alama 19. Kwa namna kama wachezaji mnatamani kutoka hapo mlipo kuanzia kwenye mchezo wa kesho?
Ya, sisi kama wachezaji tunahitaji tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunahitaji kutoka sehemu ya 9 kupanda juu zaidi. Na ndio maana mchezo wa kesho tunahitaji sana.
Swali la pili kuelekea kwa mchezaji kuhusiana na mchezo wa kesho. Anton, labda kutopata matokeo kwa Mtibwa Sugar kwenye michezo miwili iliyopita, kwa nini inawapa confidence kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Cha kwanza kabisa Mtibwa Sugar tunaheshimu kwa sababu ni wakubwa. Ni wakubwa licha ya kupoteza, lakini naamini mchezo wa kesho hautakuwa rahisi, utakuwa ni mgumu, lakini sisi tumejipanga vizuri zaidi kuweza kupata matokeo.
Lolote kwa mashabiki kwanza.
Mashabiki wa Azam tunapenda, tunaomba wajitokeze kwa wingi kwa mchezo wa kesho. Tunahitaji support yao, maana support yao ndio ushindi wetu sisi, ushindi wao kwetu.
Asante sana. Awali ya yote kwanza niwakaribishe na nimshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Mtibwa tumejitayarisha vizuri baada ya mechi yetu tuliyocheza na Singida kule Dodoma. Tumesafiri, tumefanya vikao viwili vitatu vya kuzungumziana na wachezaji kuangalia matatizo yalikuwa wapi. Na kwa mechi yetu ya kesho naamini na najua kwamba wachezaji watatilia maanani mambo ambayo tumezungumziana, tutakosoa makosa ambayo tuliyafanya, na naamini tutatafuta kile ambacho kimekuwa siku zote ndio hali yetu, kutafuta pointi katika kila mechi.
Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho, tafadhali. Karibu.
Mwalimu, mechi inaonekana kuwa muhimu sana hii kwako, lakini kuna hofu yoyote ambayo ipo hasa ukizingatia kwenye eneo la kufunga inaonekana kama kuna shida kidogo kwa mechi ambazo umecheza?
Mechi ni muhimu sana kwetu. Maana hapa kweli tushatoa machozi, au yaoni tu yanaanguka tumboni. So tunahitaji mechi hii yetu ya Azam zaidi ya mtu yote yule. Hatuna tatizo katika ufungaji, maana tumefunga mabao mpaka saizi kila mechi tuwafunga. Nafikiri tatizo letu kubwa limekuwa kuacha mabao yanaingia na urahisi sana. Na kumekuwa na tatizo kidogo na wachezaji wanafanya maamuzi ambayo hayastahiki maeneo fulani. Naamini hicho kimepita na kesho tutaona timu nyingine ya Mtibwa.
Tunakwenda kucheza na Azam.
Na tunaenda tutaona timu nyingine ya Mtibwa ndio.
Yes. Mnakwenda kucheza na Azam na umekiri kwamba changamoto iliyopo hasa ni kwenye eneo la kulinda. Imekuwa na wastani mzuri wa kufunga kipindi kila mchezo, lakini kwenye kulinda ndio imekuwa changamoto. Azam inaonekana akiwa bora kwenye eneo la kufunga. Hilo halikupi hofu kama mwalimu?
Alinipi hofu kabisa, sababu tumecheza na wengine wa bora zaidi katika ufungaji kuliko wao, na tumestahimili na tumepata point tukazoa kwao. So naamini wachezaji wangu wakirekebisha makosa ambayo walikuwa wanayafanya, tutakuwa na siku njema kazini.
Swali kwa mwalimu.
Tangu kuja kwako kumekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Kuna dawa gani hasa umefanya mwalimu?
Ni kuamini vijana zaidi, tunakuwahimiza.
Swali la mwisho, karibu. Karibu.
Umetoka kupoteza mchezo ukiwa ugenini na unaingia tena ukiwa ugenini na Azam FC.
Ukizungumzia kuna wachezaji labda tunaweza tukawakosa wale ambao unawategemea katika ile upataji wako wa matokeo kwenye kikosi chako. Kuna wachezaji ambao tutawakosa pia kuelekea mchezo wa Azam?
Kwa kweli hatuna mchezaji tutamkosa, maana Mtibwa tuna wachezaji wengi na kikosi kipana cha vijana wengi na sote twategemeana. So naamini kesho atakayepewa nafasi ya kushiriki kutafuta point tatu ataitendea haki kazi yake.
Shukrani sana mwalimu. Asante sana mchezaji George Chota ajiungana nasi. Wao kama wachezaji wamejiandaaje na saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kesho? George, karibu zungumzia na wanahabari, mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho? Karibu sana.
Okay. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunashukuru maandalizi yameenda vizuri, na kisaikolojia tushakaa sisi kama wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu kimeenda sawa. Kikubwa tu kutekeleza yale yote ambayo tumeongea ili kufanya kazi katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji? Karibu.
Ukirejea nyuma, mchezo ambao mmecheza na Simba Sports mlifanya vizuri sana kama wachezaji, mlijituma na mkapata sare mkaambulia alama moja. Tutarajie ile nguvu ya mechi ya Simba kama wachezaji muihamishie kesho kwa Azam FC.
Sisi sio kwenye mechi ya Simba tu, yaani sisi kila mchezo kwa sasa hivi, kwa sababu ligi inahitaji matokeo sehemu yoyote na timu yote utakayokutana nayo lazima tupate matokeo. Kwa hiyo kila mchezo tutaweka hali na morali kubwa ili kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo ambao tunaenda kucheza.
Swali kwa mchezaji?
Naitwa Cosmo Constantino kutokea Global TV. Kama mchezaji, mnapotazama msimamo wa ligi kuu, lakini pia tunafahamu mmepanda daraja msimu huu baada ya muda mrefu, ni presha gani mnapotazama msimamo, lakini pia kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu ili kuendelea kukaa sehemu salama, wachezaji mnazungumza nini zaidi?
Sisi kama wachezaji tunatambua ligi ni ngumu safari hii. Kwa hiyo kila wakati ambao tukikaa sisi kama wachezaji tunaambizana kwamba kila mechi kwetu tunacheza kama fainali, kwa sababu kila mechi tunahitaji matokeo mazuri, hatutaki kuruhusu. Kwa hiyo sisi tunagiana morali, hali ya kutaka kwenda kupata matokeo kila mechi tunaenda kucheza.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Mtibwa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa mashabiki wa Mtibwa tunawaomba waliokuwa Dar es Salaam na wale ambao wanakuja kutusupport kila wakati waendelee kuja. Kupoteza michezo hiyo isha, wasikate tamaa. Sisi tumetia nguvu katika mchezo huu ambao tunataka kesho tuhakikishe tunawarudisha katika hali ya kawaida ya siku zote ambayo tunakuwa nayo.